Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Tulikuwa twazungumzia yuzi na yana nukta ya makanatul usra wa ahamiyatuha, nafasi ya familia na umuhimu wake. Nikaieleza katika misingi ya kiakili, nikaieleza katika misingi ya kijamii, na jana tukawa tukazungumzia kwa Qur'ani, na nikataja dalili mbili. Moja ni kwamba Mwenyezi Mungu ameapa kwa familia, na kawaida katika Qur'ani kunapotumia kiapo, zile zinazotumiwa kuwapiwa ni zitu ambazo zina utukufu na cheo na kutambulika. Kwa Mwenyezi Mungu akanena wa walidin wa ma walad, na nikaeleza walidi ni baba na mama, na walad ni kijana mwanamume na mwanamke. Pili, nilizungumzia kwamba Mwenyezi Mungu ameizingatia familia ni aya katika aya zake katika Qur'ani aliponena wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Vile vile tukiufuatilia Uislamu kupitia Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutaona kwamba kuna aya nyingi sana na hadithi nyingi sana zinazoshangilia na kusisitiza na kuamrisha masala ya kuoa na kushajiisha. Na nimenena mara nyingi tukizungumza kuoa ni mlango wa kuunda nini? Familia. Ya maashara shababi man istata'a minkumul ba'ata, haraka watu waoe, tazawaju, thawabu za mwenye kuoa. Mpaka ikafika hadi baadhi ya riwayat zasema ibada inayofanywa na aliyooa thawabu zake yazidi mara 20 au zaidi ya 20 kwa asooa. Zote ni katika kutushajiisha sisi. Lengo si lile tendo la kuoa, lengo ni kubuniwa nini? Familia katika jamii. Vile vile ukija ukiangalia riwaya kadha wa kadha na hadithi zinazotusisitiza katika masala ya kutagua unayemuoa au kutagua anayekuoa, sawa we mwanamume ama mwanamke, ni sifa gani? Zote utaziona na nitakuja kuzizungumza inshallah katika memba wa family na qualification zao wakati nitakapokuja baada ya siku mbili tatu. Lakini mimi hapa nataka kunena zote hizi ni kutuonesha sisi kwamba harakani muunde nini? Familia. Mpaka baadhi ya riwayati akasema tazawwajul waluda, Tazawwajul waluda, katika sifa ya kutaua kuoa, taua mwanamke mwenye uzazi, anayezaa sana. Na hili ni maana na kama ile tanakahu takthuru. Uislamu haukusimama tu kutuonesha sisi kwamba kuoa ni muhimu, fanyani bidii muoe, kwamba tendo likomee kwenye kuoana na kutekeleza matamanio. Inatuambia sisi waraa dhalika, nyuma ya hapo kuna lingine linatakikana, ni kizazi mutakao kukitoa, ambao ndio familia itakavyokupanuka. Ndio Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuambia tanakahu tanasalu, au katika baadhi ya riwayati tanakahu takthuru, oaneni muwe, ndio ile wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, tanakahu takthuru, muwe wengi. Fa inni ubahi bikumul umama. Kuna hadithi na aya kadha wa kadha zimetusisitiza masala ya ulezi. Mimi napenda jamanini, huu Uislamu uenda kwa stages, usitukuliwe stage ukawatwa stage nyingine. Uislamu umekwambia oa, fanyeni bidii muoe, hiyo ni stage, lakini haiishii hapo, muzae. Sio kuoana tu kutekeleza starehe zenu, mufanye nini? Muzae. Haishi hapo, mulee. Sinaambia lakini ukizawa tu kisha watu Uislamu kwambia zaa tu utupe, lea. Hakikisha kijana amepata malezi mazuri. Riwaya kadha wa kadha. Bali kuna baadhi ya riwayati sio kuoa, ukaweza kumsaidia atakayekuoa akaoa, si kisenti tu, hata kimaneno. Kuna baadhi ya riwaya sema mansaa, mtu atakao kufanya kazi ya kwenda kutongoza, yeye ndo atongozao akawahenda baina ya mwanamume na nani na mwanamke, si kwa sababu ya zinaa wala nini, akawahenda mbio mpaka kuhakikisha wamefanya nini, wameoana. Huyo ndio khairu sa'in kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanya kazi mzuri sana. Ukaenda ukanena na mwanamke, ukaenda ukanena na mwanamume, ukahakikisha mpaka ukawaunganisha wakaoana, katika amali ya khairi katika Uislamu. Mwenye kuwa na uwezo, bali katika baadhi ya fatwa za maulama katika mawaridu zakati au alkhumsi, pesa zinavyotumiwa ni tazwijul uzabi, ni kuwaozesha wasokuwa na nini na wake, zataka zitumiwe pesa kuwaozesha wasokuwa na wake, pesa za Kiislamu zataka zitumiwe. Pia sadakati, mtu ataka kufanya kheri katika hii dunia, si kujenga misikiti tu peke yake, si kufukua zisima peke yake. Moja katika sadakatun jaria ni kuozesha watu, ukachangia ukaozesha. Rahmatullahi ta'ala alayhi, sijui imefika mwezi wangapi kutoka afe Ayatullah Arrafsanjani. Alikuwa ni mmoja katika marais wa Irani, na alikuwa ni rais wa Majlisu Tashkhisi al-Masalih katika zeo zikubwa. Huyu kibinafsi hata kabla ya thaura amezalikana kwenye familia ntajiri. Wazee wake walikuwa matajiri sana, na ndio katika watu waliotumia pesa zao sana katika kumsaidia Imam Khomeini kufanya mapinduzi. Alikuwa ana barnamiji ya kioza barobaro 1000 kila mwaka peke yake katika senti zake. Maarufu hii Iran. Ilikuwa kila mwaka ana barnamiji akioza barobaro 1000. Sijui aliifanya kwa miaka mingapi, na wote aliowaozesha watu 1000. Nimefikirisha kuna sadakatun jaria kama hiyo, kumezaliwa wangapi kupita ndoa hizo? Manake watu kwambia taka sadakatun jaria, kisima kiwa hutekwa kila siku, kile pia huzaa kila siku.
Kila kizaliwacho, kila kheri ifanywayo katika ule aliozaa na alichokizaa na alichokiukuu, wewe una share. Ndio itakuwa ni sadaqatun jaria. Pia wale ni wano yapokuwa si wa kuwazaa au waladun salih. Qur'ani ni. Kwa hivyo ndugu zangu, leo nataka kufungua mada nyingine, nilikuwa namaliza tu hii, ni nyingi sana. Uislamu umeipatia ndoa na Qur'ani umeipatia ndoa nafasi kubwa katika maisha na cheo na fadhila na umuhimu sana. Na akili yasema hivyo, na maumbile ya mwanadamu yatuambia hivyo, na jamii haiwezi kuwa bila ya hivyo. Darsa tutakao kuifungua leo nukta ya 4, kama wanavyoizungumza wanazuoni na hasa Dr. Baqir Sharif Al-Qarashi katika kitabu chake cha familia, ameitupa unwan himayatul usra, kuilinda familia, kuihami familia. Familia ina historia kwa umri wa binadamu katika maumbile haya. Hakuna kipindi kumepatikana mwanadamu katika hii ardhi asiweko nani, isiweko kitu huanguliwa familia. Hakuna. Kwa mtazamo wa Qur'ani, kinyume na wengine kama kina Darwin na kina nani wanena kwamba mwanadamu mwanzo alikuwa hana familia, alikuwa akiishi kama hayawani, kila mpata umende haya kenda ikaenda ikaenda kaendelea kaendelea mpaka ikapata familia. Sisi twasema kwa mujibu wa Qur'ani, siku Mwenyezi Mungu alipoamua kumuumba nani? Adam, siku ile ile iliundwa familia kabisa, akaambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna. Sivyo tunavyosema? Hakuna kipindi Adam aliishi bila hana mke. Hakuna kipindi mwanadamu alipatikana katika hii ardhi hakuna nini? Hakuna familia. Na ndio utaziona aya kadha wa kadha Mwenyezi Mungu alipotuambia ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin, yani Adam, wa khalaqa minha zawjaha, yani Hawa. Hapo kwa hapo kukiumbwa kuliumbwa Adam na Hawa. Na Hawa hakuumbwa ni mwanamke, akiumbwa ameumbwa ni mke. Ndoa imeweza kupitishwa. Angalia ni uzuri aya. Aya haikunena khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha mra'atan. Tupo vizuri sana. Haikunena alimuumba Adam akamuumba na mwanamke. Hawa akiumbwa amepewa ina kabisa la nini? La zaujaha. Amepewa ina la zauj. Mwenyezi Mungu hakuna mahali kwenye Qur'ani amemuita kwa ina lake au amemuita kwa mwanamke. Kila kimuita umuita nani? Zauja. Hivyo hakuna kipindi Hawa ameumbwa akawa si zauja. Aliketi kawa si zauja kisha ndo akaolewa. Siangalieni hizi aya. Khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Sio Hawa. Huku aumbwa Hawa, huku ni zauju nani? Adam kabisa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum man nisaa azwaja. Kiumbwa zimeumbwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yasin, baada ya kunena aliyoyanena mengi ya aya zake na dalili zake, akanena subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Utakatifu wa mavimba Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kila kitu amekiumba mbea mbili, mume na mke. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha, katika mimea kuna kanuni ya nini? Ya zaujia. Mimma tumbitul ardha, katika zizaliwao na ardhi. Wa min anfusihim, ndio hiyo, wa khalaqa minha zawjaha wa mimma la tumeyua yuzi na yana pale kiteremka Qur'an ilikuwa hawayui kwamba huni hata spark ndani kuna mume kuna na nani na mke.
Wakati ule Mungu angelizungumza nao iya waambie kuna na umeme pia, kuna sijui fezi, kuna na nini, na mpaka hizi zinaoitwa nini hewa ndani kuna ziini ndani pia kuna mume na mke. Ilikuwa Waarabu kwa akili yao waelewa mtende hauzai mpaka upaishwe. Haya yalikuwa wazi kwao, hata kwenye Sahihi Muslim yako, sio? Wakati Mtume alipokwenda Madina akawaambia msipaishe, sio? Kwamba fikra ya kupaisha mitende na mume na mke kwenye miti iko. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia subhanalladhi khalaqal azwaja mimma tumbitul ardh, yani minan nabat. Waarabu wayayua wa min anfusihim, wao kwa wao huona huoana wakafanya nini, wakazaana. Lakini kuna na ulimwengu mpana zaidi wa ndoa na kanuni za ujia, hawawezi kuona wakati ule. Mwenyezi Mungu akaitupa kwa jumla, wa mimma la ta'lamun, na katika musozijua, sio hamuwezi kuzijua. Tupo vizuri sana. Kuna tofauti katika ambazo hamuwezi kuzijua tu, hatungezijua paka yeo. Baina ya Mwenyezi Mungu kunena mimma la ta'lamun, katika musizo ziyua, sio katika ambazo hamuto ziyua. Yani kutakuja wakati mutazijua. Na ndio watu wengi wale wapingao masala ya kwamba je, ni kweli watu waenda mwezini ama hawendi? Kuna mjadala mrefu. Kuna mjadala mrefu kwamba hawa jamaa wakirudi wa Russia na wa Amerika na nani wakituambia watoka mwezini, wamekwenda kweli mwezini? Kuna baadhi ya ulama wasema hawakwenda kwa sababu Mwenyezi Mungu amenena katika Qur'ani hamuwezi kwenda, hamuwezi, famfudhu, sio hala penyezani, pasuani hii ozone mupite mwende huko juu, la tamfudhuna. Lakini wao wamesahau kwamba Mungu hakunena hamuwezi kwenda, hamutokwenda. Kuna tofauti ya lugha hizo mbili. Kwanza. Pili, Mwenyezi Mungu amenena la tamfudhuna, kisha amefanya istithna illa biilmin. Teknolojia bado wakati ule hamuwezi kwenda, teknolojia itakapokuwa tayari mtakwenda. Sababu. Lakini Mwarabu ule ngamia hala naambia kuna sampuli ya kumuonesha safari ya kwenda mwezini. Pata masala kwenda mwezini ya yeo tu ya treni ya kwenda kwa saa moja kutoka Faransa mpaka Uingereza aweza siyaone, na bado huko yula ardhi. Leo kuna watu Europe hulala kwenye nchi hufanya kazi nchi nyingine. Sisi tumefunguliwa yetu yuzi ya masaa mangapi? Matano sijui sita. Kuna za 1 hour kutoka nchi kwenda mpaka nchi za spaki. Haya yalikuwa Mwarabu hawezi kuyafahamu, wataka kumfahamisha sasa ya kwenda na mwezini. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia la tamfudhuna illa bisultan. Nini maana ya sultan? Sultan ni kumiliki uwezo wa kukitumia kitu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake ameziumba kanuni. Na maana utakapokusikia wavumbuzi wamevumbua, si maana wameunda, ziko wameyua namna ya kuzitumia. Ndio maana ya kuvumbua. Kuvumbua si ku create. Sijui mmenielewa vizuri sana. Ku create ndio kuleta kitu ambacho hakiko. Kuvumbua ni kukipata kitu kilokuweko, lakini macho yako yalikuwa hayaweza kuona. Sasa Newton alipokuja akavumbua gravity, ile kanunul jadhibia, si maana kanuni ya mvuto wa ardhi kabla ya Newton haikuweko, ilikuweko, kwa sababu lile apple aloliona Newton likianguka kutoka kwenye mti likaenda tini, likamfanya ajiulize kwa nini lilikuja tini halikwenda. Ilikuwa kabla yake kila likikatika huanguka tini, halikuwa nda siku ile. Sivyo wanavyotuambia wataalamu, alikuwa amekwenda amelala chini ya mti, kukakatika lile tunda likampiga, akiinuka akainuka na suala, kwa nini limekuja huku halikwenda kule?
Pengine kwa lugha zenu za elimu ya yuyu zetu tunanena kwa sababu huku ntini. Nani alikwambia huku ntini? Si tini huku. Ala ichore ardhi wewe, si umeambiwa ardhi ni dori? Ichore sasa yao idori mpaka hapa. Kisha ketwe na ile dori, naambia yu mvapi, utaniambia ni hoko. Na huyu aliyoko huko ambao huangalia kule yu kwake mva. Na huyu aketizio yao ambao kichwa chake kwa upande hono yu kwake mvapi. Na huyu aliyoko upande hunu kwenye ardhi ambao kichwa chake kwa upande hunu yu kwake mvapi. Sasa yu mvapi na tini mvapi? Yaweza kuwa pale upaonapo wewe yu mwendani wako ndo huwa nini? Tini. Ukiweko ndani ya ardhi utaiona yu nyingine, ukitoka ndani ya ardhi ukaenda ukaketi mbali ukaulizwa yu ya ile ardhi na tini yake mvapi? Hakuna. Subhanallah. Watu wengi hufeli hapo. Juzi nikiwasomesha wanafunzi wangu philosophy, poleni kidogo kama yako juu ya akili ya atemi ya qala Allah Taala, nikiwaambia Mungu hana mwanzo wala mwisho. Kaniuliza lakini wala hahitaji mahala kuketi. Kaniambia lakini itakuwaje Mungu aweko kabla ya zama? Nikawaambia hebu nielezeni zama ni nini? Unaponena Mungu lazima hukumiwe na wakati. Mimi kwanza nataka kukuuliza wakati, wewe unavyofahamu wakati ni nini? Hata tujaribuni kufikiria pamoja. Hizi nzitu very simple twaziishi lakini hatuzitaamali. Nini maana ya wakati? Wakati ni movement. Kitu kikitembea cha kupa wakati. Na ndio ule akrabu za saa ufanya nini? Ndio kukwambia dakika moja, dakika mbili, sio dakika tatu. Hiyo ndio wakati. Huu wakati wewe wankuwa wa asubuhi mtana umeutoa kwenye movement ya kitu gani? Jua likitaharak na mwezi likichumbukiza pale utasema saa 12 ya asubuhi. Ardhi ikitaharaki yazunguka dori na jua yafanya nini? Yatembea, ndio yakupa wewe saa moja, saa mbili, saa tatu, saa nne mpaka katikati yakupa saa 6 ya nini? Ya mtana. Likianguka kwenda huku mpaka likisikilia kule itakupa wewe alasiri, magharibi. Likikross litakupa wewe usiku, likitumbuka litakupa wewe mtana. Sasa Mungu alikuweko kabla ya kuumbwa ardhi na jua. Ukitaka kumhukumu wakati, wakati wake ulitolewa kwenye jua lipi na ardhi ipi? Hebu iondoshe ardhi wewe au liondoshe jua, halitoki tena. Iko tena yana, iko tena yeo, iko tena kesho. Hebu listopishe jua, halitembei, iko tena asubuhi, iko tena dhuhuri, iko tena usiku? Hakuna. Kwa sababu hakuna haraka yoyote ya kitu tunaoweza kutoa ndani yake kitu kinachoitwa nini? Wakati na zama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana mawjudan qabla khalqi al-ardi was-samai wash-shamsi wal-qamar. Falidhalika fahuwa alladhi, kama anavyosema Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi, fahuwa alladhi ayyana al-ayna fahuwa bila ain wa kayyafa al-kayfa fahuwa bila kayf. Yeye ndo aloiumba hiyo aina umuulizao yeye, yeye alikuweko kabla ya hiyo aina. Wewe unapouliza aina Allah, utakwambia fil ardhi, yeye uko kabla ya hiyo ardhi, utamweka wapi? Akwambia fahuwa alladhi ayyana al-aina fahuwa bila ain wa kayyafa al-kayfa fahuwa bila kayf. Subhanallah, haya makubwa. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim. Sasa wataalamu wanena leo kuna haja sana tuzungumze suala la kuihami na kuilinda familia. Kuna mifumo ulimwenguni katika ule uwinga wa mwanadamu unapovaa akili au kandu ya akili. Unajua kuna wainga sampuli mbili hapa duniani. Kuna muinga amezokubali uwinga wake, kuna na muinga amezouvisha uwinga wake nguo ya nini? Ya akili. Huu ni tatizo huyo.
Sasa hawa wamezokuya na mifumo ya kwamba wao ni mahodari, wamekuya na suluhisho. Mfano, sikilizani uzuri sana na maneno nitakuja kuyaeleza kwenye family planning kwa urefu zaidi. Leo ukirudi kusoma sababu ya kuanzishwa kitu kinachoitwa family planning, philosophy iliyoko nyuma yake, watakwambia ni kwa sababu ya kupambana na changamoto za kiuchumi ulimwenguni, kwa sababu population ya binadamu katika ardhi yafanya nini? Yaongezeka, na mawari tabiia, nature resources, mazao, samaki wanaotoka baharini na mpaka mwisho, hizi natural resources zinafanya nini? Zinashuka. Sasa kutasababisha matatizo ulimwenguni, ndaa nini, ndio hizi hapo. Ili kuweza kubalance vitu kama hizi ni kupunguza uzazi na kuongeza nini? Resources. Ndio leo utakuta kumekuwa na kuku wa kizungu. Upo? Hii katika kuongeza, kwa sababu tukingoja kuku azae kikawaida, yai ambalo litazaliwa kuku mmoja atazaa mayai 5 kwa mwaka, huku huzaliwa vijana 20 kwa mwaka, haibalance. So hata tumtie kwenye mashini hukuku atupe kila siku mayai 100. Ndo hawa hizi za kula tulazo hizi si za kula za tabiia, si natural, ha? Ima zimeundwa kabisa au ni zile zile, lakini wameziingiza element fulani, zimekuwa huenda spidi zaidi. Ni katika kupambana na hilo tatizo la umaskini wao wanena na ufukara na ndaa na nini. Kwa hivyo resources tuzi develop na uzazi tufanye nini? To balance. Sasa nataka kuwasomea makala ya miaka, si ya sasa, statistics hizi si za sasa. Gazeti limeandika likinukuliwa na Ayatullah Makarim Sheikh Muhammad Shirazi al-Kabir mwenyewe. Sikilizani uzuri sana haya maneno. Ardhi ya Sudan, ardhi ya Sudan peke yake na mito na mto ulioko Sudan, lau italimwa kwa pesa, sikilizani vizuri sana, kwa pesa zilioko kwenye benki za akiba za Kuwait peke yake. Hizi nchi tajiri kuna pesa wamezitia kwenye zile physics nini deposit, ziko kule kwenye mabenki. Hizo hazidari, hazingii kwenye budget wala nini. Hizo ziketizie ni akiba yao, wanaziita istithmarat. Ndio zile Trump alozitisha siku moja ataziankua, ziko kule. Asema ile akiba ile ambayo haihitajiki iketizie, ile ya Kuwait peke yake, sikwambii Qatar, sikwambii Saudia, sikwambii na ya Kuwait peke yake itatumika kulima ardhi ya wapi? Sudani peke yake. Kutatoka chakula cha kutosha mii ya Kiarabu yote, ambao wakati ule population ikiandikwa makala haya yalikuwa ni milioni 210. Sijui mmenielewa vizuri sana. Milioni, population ya 200 million and 10, ikitumika tu ardhi ya nini? Ya Sudan na mito iliyoko na pesa peke yake zilozidi za nani? Za Kuwait. Hajaza sasa. Ardhi iliyoko ni ardhi aina gani? Ardhi ya Sudani ni percentage ngapi na ardhi ya ulimwengu mzima? 1%, 2%. Kwa hivyo si kweli hayo maneno. Si kweli kwamba wewe ati ukifanya family planning ndio wewe hutopata matatizo. Matatizo yako mahala pengine. Na hizi ni mbinu za kizungu, siku zote huwaitea watu matatizo wakawaekeza nyuso zao kwengine. Wakumbuka zamani tukisoma chuoni, mtu akitaka kupiga ugoto wa kishogo kwambia hii, wakumbuka sio?
Mwambie leo leo leo, ukiangalia kuku umekula goto. Ukizunguka huyu nani? Ndio wazungu wanavyotufanya. Tuonesha kitu kingine tukakiandama mbio, tukasahau kufuata penye asili ya nini? Ya tatizo. Pesa ziko ulimwenguni, ardhi iko ulimwenguni, resources zaweza. Mwenyezi Mungu hawezi, wahasha lahu, aumbe binadamu wote waite katika ardhi yawe hana hisabu ya kuwa na chakula kiwatoshe hapa ardhini. Wa indahu khazainu samawati wal ardi, mwenyewe anena ana zipimo. Wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mwenyewe amenena kila kitu tumekiumba kwa kipimo. Utakujaje wewe kunambia hivyo? Lakini angalieni leo pesa mwazitumia wapi? Priority ya serikali zetu ziko wapi? Leo ndugu zangu, wallahi sisi hatuna tabia ya kusoma, lakini leo ingia katika ulimwengu mzima, sikwambii huyu wala huyu, wote wote wamo. Nenda katika kila nchi, soma bajeti ya defense yake. Ndio bajeti kubwa hiyo katika kila nchi, hizo nchi zimezoendelea. Nenda kama angalie Russia, kila akitoa bajeti ya mwaka ni asilimia ngapi ya senti huenda kwenye nini? Kwenye silaha. Nenda kama angalia Amerika, nenda kama angalia Irani, nenda kama angalia juzi umeona Trump amekwenda Saudia, wamepitisha $460 billion silaha. Jamaa, hizi namba khayali yani. Ha? Ni milioni sijui? Ni milioni. Billion. Big amount. Mmoja ameandika makala kwenye gazeti kubwa la ulimwenguni laitwa Sahifatu Rai, baada ya ule kupitishwa, asema pesa zimezopitishwa kununuliwa silaha kwa ziara ya Trump, lau wataziinvesti kwenye system ya education, ulimwengu mzima wa Kiislamu zitatosha kubadilisha system ya education na kutoa watu wa aina nyingine. Tabadilika. Yani kutoka nasari mpaka ma university kutatoka watu ma researcher, kutaundwa watu waundaji, yani itatufanya kitotini maguyu senti zile. Kununuliwa silaha. Silaha hizo ndio kupigwa nani? Sisi kwa sisi. Kuvundikwa tu, kuvundikwa tu silaha. Kila mmoja ameanzwa chuki. Amerika huyu umwambia Saudia, huyo Iran ukifanya matezo taitukua Imaka na Madina. Sasa mfanye yeye nunua hizi. Mrushi naye atakwenda kwa nani? Kwa huko amwambia Iran, angalia hawa jamaa wamepanga kuwamaliza Mashia, sio? Sasa ukituangalia ule ufanya biashara upande wake na huyu ufanya biashara upande wake. Hoja inayotumika katikati ni nani? Shia, Sunni, Kurdi, Mwarabu, Wahabi, sijui kadhaa nini. Twaspenda billions za pesa. Kisha twarudi ati twaja mtu aje kupanda mibari kwa ustadhi, lakini kufanya kupanga uzazi ni mambo muhimu kwa sababu ya ndaa. Shekhe, usituwekeze hoko, nyinyi ndio mliotusababishia ndaa. Siku za kulotusababishia ndaa, lakini watuwekeza kitu kingine. Hasa hawa wamekuja wakati aita philosophy zao. Sasa kuna madrasa nitawahesabia tatu ama mbili, tatu takriban. Ukomunisti. Katika baadhi ya mikutano iliyofanyika walitoa kitu kikiitwa bayani. Sisi nafikiri mara nyingi huita resolution. Ile baada ya mkutano yale makubaliano yanaotoka. Kwa lugha ya Kiarabu ile huitwa albayanul khitami, maneno ya mwisho tulokubaliana katika lile kongamano. Ambayo kilikuwa ni kitabu kikubwa. Haya maneno yakotiwa katika kurasa 119 katika hiyo. Wasema hivi. Mwanzo napenda munifahamu kidogo, niwape background kwa wale ambao pengine hawajasoma mambo ya siasa. Wale waliosoma watayaelewa mambo haya. Mkomunisti tatizo lake liko wapi? Nataka mfahamu sana tofauti ya mkomunisti na magharibi, mtu wa demokrasia.
Mkomunisti ana maradhi atukia kitu huitwa utawala. Na katika theory yake yeye aamini kwamba matatizo yote ulimwenguni yameletwa kwa sababu ya hini, kuna mtawala na mtawaliwa. Hii ndio imeleta matatizo yote ulimwenguni. Na zaidi ya hapo asema, na la pili katika mambo yaliyoita matatizo ulimwenguni ni kuondoka nidhamu ya shuyui, nidhamu ya kwamba hakuna mwenye chake, chote ni cha wote. Ndio maana ya shuyui. Waarabu wanaita an-nidhamu ash-shuyui. Huyo ndio maana ukomunisti. Ilipokuja hili suala, mwembe mvangu, ardhi yangu, gari langu, nyumba langu, hili ndio ilisababisha wengine wakamiliki mamilioni, wengine mkate wa kula hawana. Sijui umeelewa vizuri sana. Waila utanifasiria vipi leo utembee wewe katika mui mmoja, upite mahala futari upikwa za kula sabaha hutawanywa, upite mahala pengine hakuna mkate hata wa kufuturia. Ilikuwaje mambo haya? Mkomunisti, mimi nazungumza kwa ulimi wa nani? Wa mkomunisti. Sasa suluhisho wao wakanena kitu cha kwanza ni kuvunda hiki kitu umilikaji. Pili ni kuondosha kitu wanachokiita burjuwazia. Burjuwazia wanamaanisha wao ni ile hawa mbatawala, hawa mabwana, hawa nani tini. Mpaka tutakapokufika kwenye ulimwengu hakuna tena serikali. Wao hata serikali kwao sasa yao ni chombo cha kuvunda serikali. Kama Putin uko pale na ule mwandazimu wa Korea ule nani ule au peka ulimwengu mbio, si mtawala, ule ni kusaidia umma kuvunda utawala. Komunisti waamini hivyo, walipoingia wote walikuwa watawala, kisha ndio hiyo reality ha? Huwa mtu mekuya na theory nyingine akishikilia huya kwenye reality. Wao wasema tutafika mahala mwisho wa ulimwengu kutakuwa hakuna tena huyu sijui waziri huyu nani, wala hiki nchangu, utakuwa hutembelewa tukipata embe ukata ukala ukanina, kutakuwa hakuna shida. Hiyo ndio theory yao ya mwisho, na huo ndio Imam Mahdi wao wa mwisho wa ulimwengu. Wao humsawiri hivyo kwamba dola ya mwisho wa ulimwengu itakuwa ni mpaka leo wakati kutakuwa hakuna tena, hakuna raisi, hakuna dola, hakuna mipaka, hakuna chochote, akiwemo mwanamke pia kama embe. Tumeelewa vizuri? So pia ikiondoka hiki nchangu, na huyu ni mke wangu pia hakuna, na huyu mwanangu pia hakuna. Sasa utaona ukomunisti automatic philosophy yake ya kupeka kwenye kugonga misingi ya nini? Ya familia. Hakuna familia. Na ndio wakanena wao katika mkutano wao walokutana, ambao mkutano huu ndio kuliasisiwa filosofi na fikra za ukomunisti, wakatoka na maneno haya, wakanena al-usra ndiyo chanzo, kaida, wametumia neno, ndio base ya burjuazia ya kutengeneza utawala. Sijui baba atoa command, sijui vijana wasikia. Sema pale ndio huanza kulelewa watu kukubali kutawaliwa na kukubali kuweko mabwana na nini. Kwa hivyo sisi kutaka kuondosha utawala, kitu cha kwanza lazima tuvunde nini? Tuivunde hii familia. Pili, wakanena ndio mahala kunapo, ndio msingi wa kutumiana, istighlal, kutapeliana. Na matatizo walionayo ulimwenguni yamesababishwa na nini? Na utapeli. Huyu amiliki, huyu hana, huyu hurithishwa kamili, huyu hurithishwa nusu. Nazungumza kwa ulimi wao. Kwa hiyo matatizo haya yote yameletwa na familia. Sasa asema ivundwe familia, na hata niwasomea maneno pengine mutayaona na uzito kuliko kianena mimi. Asema al-usratu qa'idatun lilburjuwazia. Burjuwazia nimewafahamia ni kutawaliana, wal istighlal na kutumiana. Fala budda min ajli tadmiri al-usra, hapana budi kwa ajili ya kuidestroy, kuivunda familia. Min taasisi duri lhadana, tujenge hizi tunazoziita dari za malezi, unaziita nasari, unaziita Kindergarten, zite utaka chekechea, chukuchuya, zipe maina utakayo kuwapa. La budda min ta'sisi duri alhadana litarbiyati alatfal, iwatoe vijana kulelewa na familia, walelewe katika hizi darul hadana. Kwa nini? Sikilizani vizuri sana jamanini. Lengo liyusbihu muwatinina, wawe zaidi wajua nchi yao kuliko kumjua babao na mamao. Liyusbihu muwatinina, mujarrada muwatinina, la yantamuna ila usrati muayyana, hawajipraudi kujitegemeza, mimi nkina fulani, mimi babangu mfulani. Hii lazima tuiue, ndio tutaweza kuunda jamii kesho ambayo haihitaji serikali. Umeona sisi huenda kutaba mambo tu bila ya kusoma philosophy ya yale mambo yaloanzishwa. Lini ulisikia kijana usomeshwa akiwa na miaka 3? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia kijana huanza kusomeshwa akiwa na miaka 7. Kuna mwingine atakuwa na ukweli zaidi wa kutuambia zaidi ya huyo? Uislamu wetu sisi hatumwamini mtume katika mambo mengine, shekhe. Muamini mtume tu kita Allahumma salli alayhi bas, salli nabii bas, nyingine hakuna. Na wazungu wamekuja kuona athari hizo na wameamua kubadilisha sasa, hawataki tena wengine. Nimeeleza siku moja mimi hapa katika khutba ya Juma, Finland. Kagogol uangalie system ya Finland, ni sharia ya serikali, mamnuu kumpeka mtoto skuli kabla ya miaka 6, utashtakiwa. Utashtakiwa. Si masala hutongiliwa, serikali itakufanya nini? Itakushtaki. Hakuna ruhusa kumpeleka mtoto kusoma kabla ya kumaliza miaka 6 kuingia 7. Finland na ndio best ulimwenguni, hushinda mpaka Amerika kwa masomo ya sayansi na mathematics. Katika mashindano yanayofanywa ulimwenguni kila siku ndio wanaotukua zikombe. Nizungumza mimi kwenye darasa hapa siku moja kwa urefu sana na kwenye khutba ya Juma, na research mimi karibu peji 30 40 ya Finland na system yao ya elimu. Moja ni hilo, niliwahi kunena hapa. Moja, kutoka standard 1 mpaka 3 mamnuu kumsomesha mtoto zaidi ya masomo mawili. Mpo vizuri sana? English na math. Na la tatu ni mother tongue. Mamnuu. Hakuna sayansi, hakuna biology. Nyi hamusomeshi, nyi program. Nyi program, nyi hutia kama kutia kwenye nini? Kwanza saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku hakuna kijana, hakuna bongo litatengenezwa. Mutatengeneza makasuku tu, hunena manenayo wazungu lakini hawaundi hata penseli. Mamnuu kutoka standard 1 mpaka 3. Mamnuu ndani ya Finland mwalimu kwa siku kusomesha zaidi ya periodi 4. Mamnuu, wasema baada ya periodi 4 uhadao asomeshe tena. Ziko wamezieleza mambo karibu hatua 20 kwa nini wali develop education. Na hiyo ni research ilifanywa, wakaeta tutainua vipi mustawa wa elimu. Hawakunena tutaongeza tuition, tutaongeza masaa, walena tutapunguza masaa ya kusomesha, tutapunguza umri wa kumpeleka kijana skuli. Kijana lazima abaki kwa babake na mamake, lazima abaki kwa familia. Tutapunguza kazi, mwalimu asomeshe. Na mwalimu kila baada ya mwaka kama nasi na daktari lazima apeleke ripoti amedevelop elimu yake, wa ila hukenseliwa, hupokonywa leseni yake. Si iko system hapa Kenya ya madaktari tu, lakini ha? Wajua daktari kila baada ya muda kurenew ile leseni yake lazima aende akafanye courses fulani ndio apate, ndio serikali imkubalie kurenew. Akitofanya hizo hupokonywa leseni. Ndio mwalimu. Sio mwalimu kutoka tukiinukia tukisoma sisi mpaka wamesoma ndugu zetu watoto mpaka kusoma wanangu, yeye ni lile lile P2 tu alitukuzielo. Mimi nakumbuka husomesha kutoka sisi na kuenda ndugu zetu watoto Mpekea na wanangu sasa husomesha. Yeye ni ile ile college Mbakti moya alokwenda husomeshwa tangu nadharia za magafa. Yeye tuko kwenye nadharia za nini? Za mitandao. Ata communicate vipi na kijana wa leo? Allah. Katlam. Hapo ile sehemu. Nyingine katika hatua za Finland, mwalimu wanao apply kusomea ualimu 70% hukataliwa. Kwanza grade waloiweka ya kwenda kusomea ualimu ni sawa na kwenda kusomea engineer na nini, si grade toto, ni A na nini. Kisha wale wanao apply kuna interview hufanyiwa, sio tu grade yake. Kwa nini wataka kuwa mwalimu? Katika ile interview wanao qualify mara nyingi huwa ni 30%. 70% waambiwa nyinyi hamufai kuwa walimu na A lenu mlilonalo. Kwenda kupotezewa vijana zetu. Nne, mwalimu ndio anaopokea mshahara mkubwa zaidi katika jamii ya Finland kuliko sekta nyingine yoyote. Tano, mwalimu ndio anaoheshimika katika jamii ya Finland. Akisimama yeye ataka ugavana, ngine hatoboi. Ikiwa mwalimu mathalan, yani ndio mtu ambao very respected katika jamii kuliko ati ule ni nani, ni wakili, ule ni engineer, sijui nini. Mwalimu, wewe ukitoa nini yako mwalimu, wewe umepita. Sababu huyu ikiwa aliweza kuyea vijana zetu akaelewa, na aweza kufanya na mengine akaelewa. Allahumma, ikiwa kile cheo kitikitini henda wewe ukajenga bridge ama henda wewe ukafanya nini, hata kwa masala mengine. Mwalimu. Turudi kwenye mada yetu. Hizi zimeasisiwa kudestroy nini? Familia. Haya maneno yao nimewasomea mimi hawa communist. Au kumtume atuambia kijana miaka 7 mwateni ateze, miaka 7 mfundisheni adabu, miaka 7 msomesheni. Yani hata ile 7 ya kuanza kusomeshwa hasomeshwi elimu, hufundishwa mambo ya adabu na namna ya kuingiana na maisha. Miaka 7, 21 kipindi amekigawanya mtu. Na ndio katika hadithi nyingine anena sab'atun amirun wa sab'atun asirun wa sab'atun wazirun. Maarufu hadithi ya Mtume. Sab'atun amirun wa sab'atun asirun wa sab'atun wazirun. Muye kijana kwa stage hizi tatu akwambia. Saba ya kwanza yeye ndo bosi wako. Mtume akwambia sab'atun amiruka, yeye ndo amir pale nyumbani. Sitaki kula sawa, nataka kula saa 4, imeadia kula haiadia, lazima afanye nini? Aikewe. Ameamka saa 7 za usiku, yeye hana usingizi, ataka kuwasha TV, huna ndia shekhe. Umenielewa? Yeye ndo mfalume. Sabatun amirun, akikrosi saba kuingia wanane, Mtume akwambia wa sabatun asiru, sasa ni mfungwa, wewe ndo boss. Sasa no, ni hivi, utalala sasa, sasa utaamka, sasa utafanya hili, sasa ufanye hili, mpaka asikilie miaka 14 ni mfungwa wako. Akikross 14 akiingia 15 sasa ni mwenzako. Tumekwambia wasabatun wazirun, kama waziri pale nyumbani naye sasa uketiwa mezani mkadiscuss sasa. Shamfundisha, utaniambia hawasikii. Ulifeli kwenye ile saba iliyopita. Kwa hiyo matatizo makubwa yako hapa. Wazazi wengi mfano tawaambia, kuna wazazi hataki kupigwa vijana zao, hataki kupigwa kijana chake, lakini yeye nyumbani kwake hana suluhisho isipokuwa nini? Lakini skuli hataki afanye nini? Sasa tutamwendesha vipi sisi kijana wao? Wewe ushamfozesha kule nyumbani, akifanya ngi ngoto, akifanya ngwi teke, kisha huko naambia mimi mwanangu bwana sitaki munipigie bwana, nena naye huyu hayajui mantiqul hiwar. Naam, kama wewe ulianza naye hivyo ndio uje uambie na watu huku uende naye hivyo. Ukiona mtoto amefika miaka 15 ameanza kuwa kitwamai kwako, rudia hisabu kwamba miaka 7 iliyopita ulifeli kumyea. Usimlaumu, havi jauri kama hii miaka 7 ulikuwa na yeye. Havi jauri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo atuambia sab'atun amirun wa sab'atun wa sab'atun wazirun.
15 sasa kwenda juu, huyo ni mtu mzima, swala zishakuwa wajibu kwake, saumu ishakuwa wajibu. Huyo keti naye kama mtu mzima, mudiskasi na muamue mambo yatakapokwenda. Suala fupi, kuna mtu ameniletea kwamba lau kuhusu talaka yuzi nilizungumza, lau kuna ikhtilafu ya madhhabi baina ya mume na mke, mfano tujalie mwanamke ni madhhabi ya Imamia Mshia na mwanamume ni madhhabi ya Sunni, na huku kuna talaka tofauti na huku kuna talaka tofauti. Mathalan, nimeelezwa kwa Mashia talaka ina mikazo mpaka mashahidi wawili, tena sijui katika tahara ambayo hayamngilia. Huku mathalan huyu ni mfuasi wa Imam Shafi, kwake hakuna sharuti ya mashahidi wala awe katika tahara wala siye nini. Akatoka akamwambia nimekuwata, itakuwaje? Sawa jamanini? Fupi jawabu lake ni hili: talaka ya nani? Itafuata madhhabi ya mume. Antaha. Talaka ya nani? Ya mume, si ya mke. Mke hana talaka. Mke sio awatao katika Uislamu. Awatao nani? Ni mume. Kwa hivyo kunapokuwa na ikhtilafu ya madhahabi baina ya mume na mke, wakati kukitoka talaka tutamwangalia madhahabi ya nani? Akiwa amewata kwa sharuti za madhahabi yake, talaka imefanya nini? Imepita. Kwa sababu sisi tuna riwaya kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait watuambia alzimuhum bimaltazamu bihi anfusahum, endani ishini na watu kwa vile wao wanavyoamini. Tuko vizuri sana? Naam, ikiwa mume ni nani? Kinyume sasa, hatari iko hapo. Ikiwa ni watu wa kuzisukuma sukuma ovyo, yaweza kuwa haikupita hiyo talaka na yule bado ni mke wa mtu.
La ilaha.